Asante.
Thank you.
So kuna stream.
Wesisakala Monica Shamte, mkha Jimmy Wambulwa, treasurer wekhola Ibalisa.
Network inasumbua.
Thank you. Lisina tu liongene osima.
Weka masika namukhesia nandi mulembe ese bali Joel Binale wa Binale nimelela kimikunda ke balisa, lakini samwene ekasi yase nasimile military nende polisi, samwene naba omusikari wa General Service Presidential Escort wa Kenyatta. Asante.
Thank you.
Asante. Naitwa Pastor Jeff Mtala kutoka Kimilili, nikiwa protocol wa Balisa kule Kimilili, Balisa wa Bokoli Cluster. Pole chairman, pole.
Overall chair, please kindly take the shortest time possible.
Majina ni Bright Kwelemba, political wing.
Asante Balisa, nenda alonga luno nakhurerera ano khubela mulamu omusime. Mulamwa ino ni wambwelekamile khusisala sya chairmanship ye Balisa khwama chimbeka chosi. Mala ano mana ndi asante sikila chisasi chilikho chikhola awa ta, lakini osima wamulisa niyoli akanga nonyala obe newiregister musyama sye Balisa nekhuchilile wakana maendeleo kanyolekhe mubalisa. Senda baluya ta kabisa bali Festus Kundu Chemiati. Asante.
Asante mno chairman. Now before you, manye John Wasi.
This is my family from Meru.
Aha.
Introduce. Kila mtu atasema kama ni cousin, kama ni auntie yangu, mama, watajiongelea.
Asante.
Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Rose Juma. Tumekuja kwa B family, pole sana. Tulie pamoja nao. Hii family huyu mama amelala hapa ni keviere wangu. Yaani mudhoniwa. Bwana asifiwe. Alikuwa mama mzuri, ni mama mzuri sana kwangu. Mimi nimetoka sehemu za Kilifi. Nilikuwa nakuja Boma nabebeswa mizigo. Nabeba marawe, nabeba pojo, nabeba ndizi. Nikielekana huko sehemu za Mombasa, budget ya MSB naweka hiyo chini. Bwana asifiwe. Tunawaambia family pole sana. Dadi pole sana. Mungu akupe nguvu. Ushikilie Mwenyezi Mungu ndiye atakutia nguvu. Wacha wengine waseme. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Jina ni Kendi Jackson, mama mdogo wa Mrs. Tom. Nimetoka Meru. Ile kitu naweza sema juu ya mama Tom, alikuwa rafiki yangu sana na niye alinifunza kupika samaki. Ile siku mtatembea Meru, nitawapikia samaki. Yeye ndiye alinifunza, nitamkumbuka juu ya hiyo kitu. Na ni mama anapenda watu sana. Mungu amlaze mahali pema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe family. Kwa majina naitwa Alice na nimeokoka. Alice kwa hii mji Doreen wakati alikuja huku tulifurahi sana, maana tuliona upendo mwingi sana kupitia Mama Margaret Murema. Mungu amweke pahali alikuwa amejichagulia, maana hatuwezi amulia Mungu mahali amejichagulia. Wenye tuko hapa sisi ndio tuko na huzuni, lakini huyo mama amepumzika. Doreen naye ni kama mtoto yangu, maana ni wa sister yangu, namuitanga kasichana kangu. Tom naye ni my son. Wandera, Mungu atakubariki na utakuwa peke yako, na hiyo gap Mungu ataonekana kwenu. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Makena, mimi ni cousin wa Doreen.
Bwana asifiwe. Naitwa Jane Musyoki, mimi ni cousin ya Doreen.
Bwana asifiwe. Naitwa Amos. Cousin is my, I mean Doreen is my cousin.
Dad, pole. Na kwa Tom ambaye ni rafiki yetu sana na Doreen ambaye wiki iliyopita tulikuwa na harusi ya bibi yangu hapa, na Tom alitoka hapa Bungoma akakuja Meru ndiye anibebe, na mimi nikasema pole na Mungu awajalie. Rest well, ma'am.
Praise God. My name is Winnie, and Doreen is our cousin. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Frida Mtema and Doreen is our cousin.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Kilenji Kiruja wa Ntori Nkanya wa Kimodho wa Kamunyori. Mimi ni cousin ya Doreen na Tom. Poleni kwa familia.
Thank you very much. So
Okay, good morning, everyone. We're Margaret Sakini's grandchildren, and I'll have everyone introduce themselves, and then we'll read a small eulogy. So my name is Stacy Kendi Wandera, daughter to Tom Wandera and Doreen Kathure, and a grandchild to Margaret Sakini Wandera. May she rest in peace.
God is good and all the time. I'm Trevor Tutu's son.
Morning. My name is Winsome Jerry. I'm Mary's daughter and Samson's daughter.
Praise God. My name is Jabali Nyongesa Wandera. Mom, Tom and Doreen are my parents. Kuhu was Margaret and Peter Wandera were my grandparents.
Habari za asubuhi. Majina ni Silvanus Wekesa, mtoto wa Jacqueline Wanyonyi na Fred Wekesa. Kuku alikuwa ni mjukuu kwake. Asante.
Hi everyone. My name is Abigail Nasimiyu. I'm the daughter to Jacqueline Wekesa and Fred Wekesa.
Habari zenu. Kwa majina ni Prince Dominic, mtoto wa Jacqueline Wanyonyi na Fred Wekesa.
Habari za asubuhi. Kwa majina ni Audrey Ann Chirande na mimi ni mtoto wa Jacqueline na Fred.
Praise God. I'm Joseph Omachari, son to Maureen Wanyonyi, Titus Omachari.
I'll be reading the tribute from one of us. So today I'm deeply saddened by the loss of my grandmother, Margaret Wandera. It's very difficult to say goodbye to someone who meant so much to us. Grandma was a loving and caring person who always made us feel special and loved. She taught us so many important lessons about life: kindness, respect. Her advice helped guide us, and we will always remember the wisdom she shared with us. We will miss her beautiful smile, her kindness, and the special moments we shared. Even though she's no longer with us, we are grateful for the memories we made together and the love she gave us. Grandma, thank you for always caring for us, believing in us, and teaching us how to be better people. The lessons you taught us will stay with us as we grow and face life's challenges. I love you, Grandma, and saying goodbye is not easy. Your love, your wisdom, and the memories we shared will always remain in our hearts, and we will never forget you. May you rest in peace.
Thank you very much.
Wengine wote hamjamboni. Kwa majina naitwa Richard Maloba, nimekuwa kama chair wa haya matanga. Kando na mimi sijafanya peke yangu, tuko na wenzangu. Tumekuwa na Albert Binale kama secretary, we just raise up your hand kindly. Tumekuwa na Hamisi Kundu kama organizing secretary, tumekuwa na treasurer wetu anaitwa Peter Makali, I think ako very busy huko. Pia tumekuwa na committee members ambao tunafanya pamoja na wao.
Tuko na Moses Wamalwa, you simply raise up your hand. Tuko na Abel, Pastor Abel, asante sana. Tuko na Festus Mayeku, thank you very much. Alafu tuko na mheshimiwa wetu John Wekesa, asante. Kwa hivyo nasema tu wana matanga wote, ninashukuru kwa sababu kufika mahali tumefika ni kwa sababu ya wewe. Kwa hivyo acha Mungu akubariki sana. Nataka niwahakikishie haya matanga yameisha kwa njia mzuri na hatuna deni lolote. Tunapotoka hapa hakuna yeyote atakuja adai kwamba kuna kitu fulani hakijalipwa. We have cleared everything. Kwa hivyo thank you very much. Asante sana MC.
Asante, tupe muziki kidogo tafadhali.
Acha peke yangu, Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa.
Haya, asante. Asante. We also acknowledge the arrival of my friend, the area member of parliament, Honorable Dan Wanyama. Asante sana Mheshimiwa Dan Wanyama. Na Mheshimiwa Dan Wanyama amekuwa na hii familia tangu mwanzo mpaka sasa. Hata alimlalaho omeme alisekhola anane kazi ndai. Malo Mwami Dan, I've done it. Nimefanya kazi nzuri. Karibu sana Mheshimiwa Dan Wanyama. Asante. Abana baba saku hapa hapo tunasimama tuangalie, tunasimama tunaangalia huko. Hao ni watu ya muhimu sana sana sana. Nani atasimamia nyinyi? Asante. Na usalamie kwanza kwa kabila yako hiyo kwanza, ndio uende kwa hii mambo ingine. Haya, karibu.
Hamjamboni wote. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Murega inyuothe. Nimesikia niwasalamie kwa lugha yangu. Mimi kwa majina naitwa Mwangi, nimetoka Marakwet. Kama kuna wenye wanajua kule Marakwet, njia ya kwenda Kapsawari kwa kina Murkomen. Hawa huyu ni nitawasemea wote tu, hata kusimama kwa wengine kwa muda mrefu itakuwa ni shida. Kwanza nitasema baba ya Samson hayuko karibu, ako safari kidogo, lakini tumekuja na mama yake. Mama yake ndio huyu ambaye ni dada yangu, mimi ni mjomba wa Mary. Alafu kuna dada yangu wa pili hapa, mimi nafuata huyu. Alafu hapa kuna mpendo wangu anaitwa Jacinta, huyu ni mke wangu. Alafu hapa huyu ni ndugu ya Samson ambaye tumepewa msichana kwa hii boma. Huyu anaitwa David Dungu, anafuata Samson. Kuna dada mkubwa kwa Samson, huyu ndio anaitwa Ann Muthoni, ndio mkubwa kwa familia ya Cecilia Njeri. Kwa haya machache ambayo nimesema, sisi ni kusema pole kwa hii familia ya Peter, kuachwa na Mama Margaret, na yote ni ya Mungu na tunakubali. Na kila kitu inapotendeka kuna sababu yake. Sisi ni kukubali yenye imetokea. Hatuna mengi ya kusema, ila tu tunasema familia ambayo imebaki hapa, Mary, Tom na wale wengine washikilie mzee na mzee ajisikie ako sawa kama vile mama alikuwa. Yote inawezekana watu wakishikana pamoja. Sina ingine ya kusema, ni hayo tu.
Asante. Utasalamia kidogo? Asante. Labda wewe? Asante. Haya, sema kwanza hiyo mambo yetu ya kabila yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Mimi naitwa Cecilia Njeri, ndio mama wa Mary, mama wa Samson. Poleni sana, kusema pole.
Mimi ni anti wa Mary, naishi Nakuru, nilikuja jana. Tunasema pole kwa mzee, lakini yote iko mbele ya Mungu, na tuzidi kuogopa Mungu na tuzidi kumkaribia ili tuishi vizuri. Sina mengi, poleni kwa familia yetu hii ya kina Wandera, tuko pamoja. Asante.
Asanteni sana. Asante kabisa. Asante.
Shikiliwa step.
Oh, asante, miaka pia imeenda. Asanteni sana, karibuni tena. Midan kindly ndajo inakadhu. Baba Peter, tafadhali karibu.
MC, asante.
Tumsifu Yesu Kristo
Daima na milele.
daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina wala wanijui, naitwa Peter Wandera, mume wa Margaret Sakini Wandera. Nitaongea baadaye. Watoto wako na jukumu mingi, wako na marafiki zao. Tom akiwaongoza, kila mmoja wako na wageni wake, wataongea kwanza, wakimaliza ndio mimi niongee kumaliza zangu. Kwa hivyo Tom sababu ako na marafiki zake, pengine watu wataona tumechange system namna gani. Tunaenda kwa masaa. Tukisema saa 3 ni kwa saa 3. Nimeona watu wamekuja wamechelewa, watu wengine wanasimama huko na viti iko free. So ile kitu ya muhimu, na washukuru wote kanisa yangu, wale wote wamekuja, nasema asanteni. Wache watoto waanze waongee, alafu nitamaliza. Wenyewe watajitambulisha. Si kutaka kusema mkubwa wako, last born yako, vile wanafuatana wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mtanikubali nikuwe wa mwisho kwa sababu niko na marafiki wengi. Wacha tuanze na ule mdogo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mary Wandera. Mimi ndio kitinda mimba ya Margaret. Imekuwa ni siku muda mrefu. Hii wiki haijakuwa rahisi kwangu, lakini nashukuru nimefikia hapa. Nataka kusema kitu moja, pengine ni ya mwisho kwa mama. Nashukuru aliniachia ndugu ambaye anaweza akaniangalia kwa mashida zangu zote, lakini kwa maombi naona nitaweka magoti chini, nitajiombea mwenyewe kwa vile ni yeye ndiye alikuwa ananiombea. Ningependa kuita marafiki zangu waseme tu majina, wajitambulishe kidogo ndio niweze kupeana. Na wenye tunaenda nao kanisani. Kuna kina
Ya marafiki njoni, marafiki tafadhali njoni huko.
Sara Kinja,
Mniangalie hapa, hapa. Njoni hivi.
Wanzoya ni mwana kina Helen, Maureen.
Please, Maureen, mharakishe because of time. Pale pale juu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Eunice Gichua, natoka Kilifi County. Mimi ni mama wa kanisa, ni moderator wa Kikambala Parish. Kanisa langu ni St. Joseph na Mary ni mshirika wetu, ni mama mwenzangu wa kanisa na nimekuja kuwa naye. Tumeleta rambirambi zetu kutoka kwa kanisa na kwa jamii nzima ya Vipingo ambako tunaishi na Mary na familia yake. Mama mwenda zake hatukuwa tumemjua, lakini kwa Mwenyezi Mungu ametukutanisha hapa, na muwe pole kaka, dada, muwe pole. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu. Baba, Mwenyezi Mungu atakuwa nawe na siku zote daima, ujue hauko peke yako. Amekuachia mtu ambaye hataondoka kamwe, ambaye ni Mwenyezi Mungu na Yesu karibu na wewe. Azidi kukutia nguvu na ukumbuke ya kwamba kina mama wa Katoliki pale tulipo Kikambala tutaendelea kuombea hii familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Tabitha Wahiga kutoka Kilifi. Mimi na Mary tuko kwa jumuiya moja, jumuiya ya Mtakatifu Jude. Kwa kusema ukweli, tulisikia hii jambo na tukalivaa kama ni jambo letu, manake ule muda ulikuwa mfupi, lakini tuliambia Mungu atuwezeshe tukaweze kumshikilia Mary, manake ni mtu tunasaidiana naye na tuko majirani. Kuombea tu Mungu Baba, Mungu akupatie nguvu. Tunajua si rahisi, Ikiwa kwa mwenzetu ndio tutamwambia pole, jipe nguvu, lakini ikikushika kujipa hiyo nguvu huwa pia ni ngumu sana. Tunaombea familia Mary na kaka John, Mungu awape nguvu. Asanteni.
Anawapenda sana sana, rafiki yenu anawapenda. Mtu mmoja tu peke yake, wengine ni majina sasa, kwa ajili ya hatuna wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Grace, rafiki ya Tutu, na mama alikuwa ni rafiki yangu sana, kwa sababu alikuwa bado anangojea nikuje nimpikie pilau.
Mwingine jina tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Caroline Kazungu Mbura kutoka Kilifi. Mary ni rafiki yangu, ni jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naleta rambirambi kutoka kwa mume wangu ambaye tumekuwa majirani sana pale Vipingo Mary. Bwana Yesu asifiwe, pamoja na Sam. Pia naleta rambirambi zangu kutoka kwa mume wangu nikiwa niko mahali hapa ni First Lady wa Chasimba Ward. Nasema poleni, Mungu awape nguvu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Jina tu kwa heshima because of time.
Kwa majina naitwa Prudencia Barasa, nikijulikana sana kama Pretty. Mimi ni rafiki yake Tom na Tutu. We grew up together since our childhood. Nasema poleni sana, we shall keep you in prayers. Wacha Mungu awazidi kuwabeba. Poleni.
Asante. Mwalimu Mr. Wekesa, tumekuona kwa umbali. Mwalimu Mr. Wekesa, njoo ukaketi huku mbele tafadhali. Asante, tuendelee jina tu.
Kwa majina naitwa Maureen. Tutu na Tom are my friends, but our mothers, my late mother, anyone who knew Auntie Margaret knew my mother. They were very good friends, and after she rested, she was the support that I had. And poleni sana Tutu and Tom.
Good afternoon. Kwa majina naitwa Helen. Sikuwahi mwita Margaret. Ever since I was a kid, I knew her as Yaya Osimakulu.
Pole, pole, pole.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sara Kinja. Mama, namwita mama, ametulea. Sina zaidi ya kusema.
Ke, pole sana, pole sana.
But pia kufikisha salamu za Mzee Kinja na Mama Kinja, hawangeweza kukuja, lakini wametutuma tukuje tuwakilishe.
Pole. Pole.
Hamjambo. Mi naitwa Musa Kinja, tumelelewa na Tom, Tutu, Jackie hawezi nikumbuka lakini atanijua tangu 1986. Nafikiri wakati walipokuja Nanyuki tukawa ni kama familia, so tumelelewa na hatujai lost touch since then. Tom tumekuwa naye wakati tulipofika Nairobi. Kazi ya kwanza Tom akanitafutia, mimi nikamtafutia, akanitafutia, lakini nikamwambia hapana. Mpaka leo tunazidi kuzungumza. So mambo mengi tunaweza kusema kuhusu mama yamesemwa, ile ambayo moja tu nitakumbuka mama ni kuwa alitukumbuka sisi watu wa Nanyuki. Angetuletea ule mfuko wa kilo 10 wa sukari ya Nzoia. That is the sweetest moments I'll ever remember about him. Kule kambi Laikipia Base kulikuwa na AFCO, lakini sukari ya AFCO haikuwa same kama ya Nzoia Sugar. It was just totally different. Na nafikiri wazee wa Laikipia ambao ni marafiki za Amtala watakuja na watazungumza zaidi. Otherwise, na muombea mama apumzike mahali pema peponi. Until we meet again. Thank you.
Mwisho kabisa, ningependa kufunga kwa pia kusema kuna mzee wangu yuko pale mwisho. Waluya wakubali aonekane mbele, nasikia karibu na kaburi. Sasa imebidi sijui kama utasimama usalimie kwa mbali.
Asante, thank you, thank you.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basale mukristo mulembe. Ese mumasina bananga bali Morini na Techo. Ese nenyasa khusima Wele khumuda niye kakhuwelesye khwaba ne mayi. Mayi kaba omundu wambania, kakhuwambania efe family ya Papa Peter Wandera. Ne mbasima bosi khubela bise senyala nalanga basale nende babanjongilekho ta, nekhali ndoma nandi karibu. Raha ya milele umpe Mama Margaret, e Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Jacqueline na ninasimama hapa siku hii ya leo na huzuni na pia na Mai hajui kubagua, hajui kuchagua. Na ninaposema hivyo najua kila mmoja wetu anaelewa. Huyo ndiye alikuwa Mai Margaret mwenye amelala hapo. Kwa hivyo hiyo ndio uzito niko nao, kwa maana nimekula kwa hiyo mikono, nimekunywa pamoja na watoto wangu na nimefurahia, nimecheka na yeye. Kwa Tom, Tutu na baba sina la kusema sana kwa sababu ya uzito ambao mama alikuwa amebeba kumuji na alikuwa amewabeba, lakini naomba ya kwamba Mungu wa amani huyu anajua, atawakumbuka katika kila hali na tutazidi kukua pamoja. Matumaini yangu ni kwamba mama aliishi vizuri. Huyu mama alienda kanisa, huyu mama alimjua Mungu, na niko na matumaini kwa sababu tunaambiwa kila siku ya kwamba unapofanana katika hiyo sanduku hivyo, unapokea mwili mpya ambao hauna uchungu tena, kwa maana mai hauendi kusikia uchungu labda ambao ulisikia katika dunia hii. Jambo lingine ni kwamba huwa tunaambiwa kila mara ya kwamba unapochukuliwa ni kwamba unaenda kukula huko kwenye unaenda unakaa kukula asali, kuna asali na kuna maziwa. Hivyo ndio tunaambiwa katika Biblia, na ni matumaini yangu ya kwamba iko hivyo. Kwa hivyo niko na amani ya kwamba mama anaenda kukaa mahali pale, kwa maana alianza mapema kutengeneza njia zake. Mnaona ushuhuda vile aliishi. Hiyo ni early preparations za mama alikuwa anafanya, ambaye sikujua. Nilikuwa najiuliza ya kwamba mbona Mai ni mzuri zaidi hivi. Ninajiuliza hata mpaka saizi. Na uzuri wake hakuna mtu ambaye anaweza lipa, lakini ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo let my rest in peace, na najua kama kuna kutana tutakutana. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kindly allow me to invite the ladies, all the ladies that went to Butere Girls, kwa sababu naweza kuwa hapa kwa podium nikose sapa.
Wimbo.
Hawa akija next itakuwa Manchester.
Haya, haya kidogo. Asante.
Praise God. Allow me to speak in English. We are here this morning or today to pass our condolences to Dad, Doreen and Tom, and Tutu, and the entire family. We Went to school with Doreen, and Tom is our brother. This home is not new to us. We have been here many times. We've celebrated with Mom. She has fed us. We will miss her. 2 weeks ago, I think some of us were here just to spend time here with Mom. We'll miss her chicken. We'll miss her wisdom, her guidance. We will really, really miss her. So without further ado, we tunasema pole sana, Tom, to Dad, to Doreen and the entire family. We love you. We'll still be here and we'll still come to see you, Dad. So I'll just allow the rest of the ladies to introduce themselves.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Charity Muthoni Mati.
Praise the Lord. God is good and all the time. My name is Ann Kering, a dear friend to Tom and Doreen and Mom. As my friend has said, the chicken is unforgettable. The moments we spend here are unforgettable. May the Lord comfort you all. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Caroline Karangi, a friend of Tom and Doreen, and we're so saddened to lose Mom, but we'll keep her in our heart. Thank you.
Praise God. My name is Davin Sindiga, a friend to Tom and Doreen. It's a sad day for all of us, and we pray strength for the family.
Praise God. Praise God again. My name is Caroline Gatwiri Weloba, and I'm Doreen's and Tom's friend, but I'm married also in Bungoma, in one of the villages around here. And pole sana, Dad and Tutu. Thank you.
So poleni sana, and Tom was right. We are the ones who cook for him when he's in Nairobi with Doreen. So God bless you and rest in peace, Mom.
Pole pole. Tom.
Wanasema kuwa urafiki unashinda undugu. So kindly allow me to call the people that I spend most of the time with, and they really supported me.
Mziki, mziki tafadhali. Karibu, karibu.
Asante sana kwa familia, waombolezaji wengine, tuko hapa na tumewahi kuwa kwa hii boma, tunajua mama vizuri sana. Sisi ni marafiki ya Tom na si marafiki tu, iko mahali huwa tunaomba pamoja. Nimesikia Tom umeambiwa uendangi kanisa, nimeshangaa. Hapa tuko watu wengi, ningependa kila mmoja tu ataje majina zake. Mimi naitwa William Ochieng, natoka Homa Bay, lakini si ile Homa Bay ya Sunday. So karibu.
Na wasalimu nyote. Kwa majina naitwa Joash Gomba. Tom ni rafiki na pia ni jirani. So kwa familia ya mzee Wandera, condolence, and we hope that you find solace and peace in this trying moment. Thank you.
Habari yenu. Naitwa Maximilian Mdambi, natoka Kakamega. Tom is a friend.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Jose Kongolo, natoka Nyamira County. Poleni kwa familia.
Habari zenyu. Moffat Onsase ni jina langu, natoka Kisii County, mkaaji wa Nairobi. Tom is my friend.
Bwana asifiwe. Naitwa Paul Nyoiro kutoka Homa Bay.
Tom is a dear friend. Poleni sana.
God is good. My name is Walker Samayo. Tom is my friend.
Praise the Lord. Yeah, my name is Oliver Mora. I grew up with Tom. Tom was my neighbor and classmate.
Praise the Lord. My name is Kennedy Malova. I come from Trans Nzoia. Tom is my friend.
Habari zenu nyote, mi naitwa Edward Obocha. Tom ni kama ndugu.
Praise the Lord. My name is Stephen Arogo, and Tom has been my good friend and neighbor, and the main just vile mmesikia, where I'm the patron, and Tom, we trust him with our all our finances. He's our able treasurer. Tungekuja wengi sana, lakini kwa wakati wa muda August imekuwa mwezi mbaya kwetu, tulipoteza memba wetu, so wengi hawakuweza kufika, lakini poleni sana. Tom and Doreen and your siblings, the ball is in your court. Take good care of your dad from now.
Bana befwe mulembe, mulembe lundi. Mimi naitwa Collins Kea Mkoto. Mimi natoka hapa Luanda Vihiga. Mimi ndio organizing secretary wa group. Vile patron amesema huwa tunakuwa watu 100. Na wakati Tom alipata hii message ya kifo cha mamake, tulikuwa tumeelekea kule Kisii kwa ndugu yetu Josiah Kongolo ambaye alikuwa na harusi. Wakati tulifika tukaambiwa, hata Tom aliongea na mamake kwa simu around saa 6, lakini baadaye baada ya kufika kwa ndugu yetu Obocha, Tom akapigiwa simu akaambiwa mama ametuacha. Na unajua Tom hajui ku break news, si tunanawa tu kule, anatuambia majamaa mnipeleke town, madhe amekufa. Hivyo ndio safari ya harusi tuliacha kidogo mama afe hadi leo. Kwa hivyo sisi tunaomba muombee familia, na sisi Tom tutazidi kutembea na wewe. Na mimi napenda hii group kwa sababu moja, patron, hii ndio group peke yake iko na watu kusikizana, iko na watu ya one term na two term. Kama mimi ndio coordinator wa Sifuna Vihiga, na sisi tumesema sisi ndio nani? Mtoto wetu pia hata kama hana kitu tutasukuma yeye mpaka wapi? Na tutaomba viongozi wetu, sisi hatutatukana mtu. Mheshimiwa Dan, utajiunga na sisi, najua hapo mbeleni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hayo yote amesema si maneno yetu, ni yake. Kwa sasa ningealika chairman wetu. Hii group ni group, oh, pole.
Yeah, just because of time, tafadhali kanisa karibu inataka kuanza, tumalize kwa haraka.
Habari zenu nyinyi nyote. Mimi kwa majina naitwa Johnston Achaga. Tom is a friend. We grew up together in Nzoia Industrial Estate in Nairobi during our school time and campus time. We also stayed together. Tom, my brother, nasema pole, acha Mungu akutie nguvu brother. Tutu, pole, Mungu akutie nguvu.
Asante. This is a group of professionals. Mwanasiasa yule tuko naye ni huo mmoja mmemsikia. Allow me to invite our chairman to say our thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Boma hili limekuja mara kadhaa. Pole sana mzee na Tom na familia tu. Nakuja mara kadhaa, wanapenda niongee mwisho na sikuwangi na maneno mengi, lakini pia mimi ni mtu wa hiyo, huyu amesema tu, sababu lazima tuungane pamoja sisi kama kabila pia. Asanteni, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Yes. Next ningependa kuita my colleagues. Wale tunafanya kazi nao pale viwandani. Tafadhali, being led by Sami Waiche. Please come on.
Wimbo kidogo. Asante kwa sababu padri ameingia, Sisi tutasema tu majina. Padri ameingia na wengine ambaye hamjaongea mtusamee, hao watasema majina tu kwa heshima. Jina tu kwa sababu padri ameingia. Tuanzie hapo.
Jambo rambirambi kwa familia, poleni sana.
Very good. Thank you.
Jambo, mimi naitwa Ann, tunafanya kazi na Tom.
Very good. Jina tu kwa sababu father ameingia.
Naitwa Jane, tunasema pole kwa familia, may you be comforted.
Thank you, Jen. Asante.
Thank you. Naitwa Mwangi, colleague ya Tom. Condolences to the family.
Very good.
Jambo, naitwa Helen, colleague ya Tom.
Jambo, naitwa Kenneth Tom, poleni. Jambo, naitwa Bundi, colleague ya Tom.
Jambo, naitwa Zakaria, colleague ya Tom.
Very good. That is discipline.
Jambo, naitwa Gerishom, colleague wa Tom.
Jambo, naitwa Jared, colleague ya Tom.
Habari zenu, naitwa Lydia, nafanya kazi na Tom.
Habari zenu, naitwa Isabella, nafanya na Tom.
Hamjamboni, naitwa Kennedy Sing'oei, colleague wa Tom. Poleni sana kwa familia.
Jambo, naitwa Francis, colleague wa Tom.
Hamjambo, kwa majina Sami Waite. Tom tumekuwa naye kutoka siku za college, tumefanya naye kazi na rambi rambi nyingi sana kutoka kwa mtendaji mkuu pamoja na manager mkuu kutoka Kiwanda Lakeside. Asanteni sana na poleni kwa familia.
Thank you for being disciplined. Tom, can you finish up now? Tukusikize speech yako. Simama hapa Tom, hapa. Face the cameras, please.
Asanteni sana. I don't have a speech. The only thing I just want to tell you is that I'm really humbled by the turnout and also by the support that we have received since Wednesday at 12 p.m. Without your small contribution, your presence, and prayers, including all the messages that I've been receiving until early morning, I really thank you. And I know where Mom is. She's okay. And she's also grateful. The only thing I like to reiterate is that my mom loved fine things. She always went for the best. And that is why at any given time, she always told us to work hard. And also, she was a very honest and truthful lady. If she's a kind of person, if you did something bad to her or you irritated her, she'll clearly tell you on your face. And she will always make sure that it is a learning lesson for you, or you have to learn from whatever mistake that you've done. So mimi sina maneno, sikuwa na maneno, mimi mtu wa vitendo, mimi nashukuru nyinyi wote, asante.
Asante sana Tom.
Milele. Najua manyile mlenyanga mule story Margaret akwirali, lakini vile wameongea hapa, vijana wameongea, niko na marafiki to retire now about 18 years ago kutoka kwa jeshi, wako hapa, alafu na wametoka mbali. Kuna mmoja ametoka Kisii, kuna mwingine ametoka Ahero, ndio my comrades wa kazi ni wengi, wataongea wote. Kabla sijaanza story ambayo mnatarajia niongee, wacha mumesikia watoto wengine wanaongea hapa, hata tujaonana kina Kinja family. Kuna rafiki yangu alitaa mbele yangu, lakini we were very good friends. The children wamekuja hapa, they were neighbors in camp. Aliposikia Margaret amekufa, alinitumia 15,000 na tukienda mbele tulikuwa tunaonana na yeye, watoto wake wamekuja hapa, they were neighbors wa kambi. Kwa hivyo wakati veteran, najua kuna brigadier hapo na meja wote, nafikiri mnaweza kuja tu hata mkisimama hapo chini kufanya introduction moja ndio nipeane speech yangu.
All the veterans, wanajeshi wote.
Muziki kidogo tafadhali, veterans njoni. Aya, asante. Kweli hii ni jeshi, hapana mchezo, si ndio?
Baba huyu halasi. Baba tu halasi.
Asante Baba Peter, karibu.
Hawa tulifanya nao kazi, wengine hatujafanya nao kazi. Tumekutana kwa wala wanajua Margaret. Nafikiri wala wanajua Margaret. Omari kutoka Kisii na Ora wataongea. Wakubwa wetu wako hapa, wengine nafikiri watajitambulisha tu kwa majina muwajue. Kwa hivyo Meja, unaweza kupea nafasi.
Dogo tu. Ay, mama sema ulikuwa unasema nini? Urgently.
Poleni, kuna mwenzetu amepata shida, amefaint, na tunaomba wale wenye wameweka magari hapa kwa njia watoe kidogo, alafu wampitishe. Asanteni.
Asante.
Wale wataongea, nasema Omari tutakuja hapa mbele kidogo, wengine watoto majina wakitambulisha watu wajue.
Kanisa andalisi, mjumbe wetu wa hii Honorable Dan Wanyama, wana masika kwechile khulisia mai musime mlembe mlembe mia mlembe te esese kama zinakasa wa Mohamed Chemche, meja mstaafu kutoka jeshi. Lakini kabla sijaongea, sitaongea sana kwa sababu mkubwa wangu ako hapa, hata kama tuko raia sitaongea zaidi, lakini nimesema pole kwa niaba ya Bungoma Veterans Chapter. Mimi kama vice chair, rambirambi zangu zimetoka kwa chairman na patron, wakasema tuko pamoja. Asante sana. Okay.
Onyola bali mu army, mu air force, mu navy, balinga brothers and sisters. Mala khwechino khwalolela khuri khwamenya busa nga bene khumenyanga khuli nekhukhambana ta sekene khumenya lukali ta. Mala khwecha khwafoma egroup niyo balanga bari Association of Western Comrades kumwaka kwa 2019. Ese naba chairman. Mala khwalangana fwesi babaritaya nende basili serving, khwafoma kumukanda kwenoko. Omusale Peter kama khuba mulala of the pioneer members ba Aweko number 17. Mala khwakendela alala. Khwakendela alala khwola abundu khuli no kumukanda kwa Sitowe khakhufoma esacco. Khwafoma niyo balanga bali Aweko Sacco, eli busa nga Harambee Sacco. Peter ali a very active member and a valued member owe kimikanda kino kyombi kibili kiri. Ali omundu niye wikomba abe nenda mugroup yo. Mheshimiwa Dani wakanakana arushe bushuhuda nga kama khumwemela nga chairman wa CDF. Ali omundu uli mulayi, ali omundu uli upright, ali omundu niye onyala wadependakho munafasi yosi yosi. Ese nono nechile anano khulilisya omusale wase khutibya omulosi wewe. Omulosi abechanga like part of you. Nono nakhururilekho alinganga otibisye part of yourself. Mayi wa bana niyo obechanga the pillar owe mungo. Omundu unyala kakhulinda kimiandu kyowo noli omundu wesisecha bali bandu babili bongene. Ali mayi wo okhwibula nende omulosi wowo.
Ola khwatibya mayi wa Peter, nosaye khwatibisye umulosi wewe. Buli buchungu buli burafu, lakini efwe sikhuli ne bunyali ta. Nenyile sa khumulila nemubolela nandi tawe musale, ekino kili mipango kya Wele. Khusima Wele nekakhuwa omulosi yuno wamenya naye kimiaka kino, in fact nakhalola khu eulogy yewe ali rika yase, khwibulwa kumwaka mulala. Nono efwe khubola khuli kala musale wakhekombile omanye efwe basikari sekhumenyanga ne chifamily ta, nono oritayile okwo kana okholekho ori onyola nafasi wikhalakho ne chifamily, lakini upanga ne Wele naye yesi apanga kakewe. Khubela Wele sakholanga kamabi ta, efwe khumusima busa nekhubola khuli tawe Wele wakhola niko wenyile, lakini tila efamily nomumaa obatinyilisie mala bayendele nende mipango nikyabele mayi kenyikhana abayeta. Peter Otinya, lola nomulosi aliyo ta, ewe niwe papa niwe mayi, tila abana bano mala Wele sekana akhulekhe ta, abola ali I will be with you throughout, I will never forsake you, I will never abandon you. Niba Wele sabeyanga ta, aba nikabola kosi kali kang'ali. Kumakekhe ako mbola ndi Wele papa akanile mwoyo kwo mulosi Margaret akure abundu alayi mpaka fwesi khusaba khuli khukhamunyole niye achile awo. Asante khundekeresya khumakhekekhe kanako, asante.
Asante, mimi naitwa Silas Barasa Nyaranga. Nafikiri mimi ndio jirani ya Peter Wandera Amtala. Natoka hapa Kimilili. Tulifanya kazi na Amtala Kenya Air Force, kastaafu mbele yangu, mimi nikastaafu 12 years ago. Karibuni sana, tusindikishe Margaret kwa njia iliyo safi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa majina naitwa John Orao Nyabok. Tumekuja kwa rafiki yangu sana. Huyu mzee alinipigia simu, hata nilikuwa sitaki kuingia hapa juu, ni pole pole kunilazimisha. Alimwambia mimi nimeingia kwa klasi yako. Sasa ni klasi yako gani unasema wewe? Na Silas ananimwambia ongea na tunaitaka yeye Mungu. Alafu ananimwambia ndugu, nimeingia kwa klasi yako. Klasi gani? Nimerudia. Alimwambia mama ameniwacha. Sikuongea na ile kitu tunasema hata kuna. Huyu alikuwa wakubwa wangu. Hao wazee unaona ni wawili, ni wakubwa yangu hata wakusaliwa. Silas ndio tunakuwa tunafuatana naye kidogo. Tumerudi kukutana hawa kwa cheo moja. Tulikuwa tunaogopana, heshima bado tulikuwa mnapea hawa. Na huyu mama alikuwa kama mwalimu wetu. Mimi nimeingia kama ni koblo, nimekuta yeye huko. Mpaka nimekuwa kama ile kitu nimeshtuka moja, Mungu usiseme huko na darasa yangu. Klasi ile tunakaa, klasi hiyo ni ngumu ndugu, Mungu asaidie wewe. Ile klasi umeingia sio klasi nzuri. Hata mtihani ulipita form 4, ili kupita ni ngumu. Ili kupita hii klasi umeingilia sio mzuri, mzuri. Mtu amegusa hiyo klasi kama mimi ndio najua hiyo klasi ni ngumu. Na Mungu atasaidia wewe bila huko na nguvu. Time ndio mbaya, afadhali ameshaingia. Tulikuwa tunaweza kusema mengi sana, lakini hiyo time ndio kidogo. Asanteni sana.
God is good and all the time. Nachukua nafasi hii kwa kusema maneno machache sana. Kwanza, vile Amtala alitu recognize, mimi majina naitwa Zakaria Omari Aruya kutoka Kisii County. Hawa wote walinikuta kwa jeshi. Mimi niliingia kwa jeshi back 1974 and I retired 2007. Mpaka sasa Mungu amenisaidia. Amtala na mama Tumekaa kama mama na ndugu katika familia moja. Watoto tutu, Tom, pole. Mungu awasaidie. Nafikiri mmeongea na watoto, nafikiri mnajua. Kwa hivyo sitaki kupoteza wakati, nimesema asanti, na padri akiingia mambo ya na ndio huyo, si nimalizie hapo. Kuna kitu mnataka niwaambie? Mubaki salama.
Tumsifu Yesu Kristo. Namanyire ndalosia Father Ranje misa tuliagree saa 6. Tulipata program au wameongea, tulikuwa nao kwa kazi. We are very close, they know my children. Kanisa, sikuanza kuwa chairman wa kanisa hapa, nilikuwa kwa chairman ya kanisa mpaka ni retire nilipokuwa jeshi. Walakipe na hao wazee wawili. So ile kitu nataka kusema ni moja tu, kwa Margaret I cannot talk, I can talk endlessly. Story ni mwenye mulile ndanja nayo. Najua wengine hamtasikia, lakini Wabukusu nataka wasikie, nitawaelezea Kibukusu. Najua mafadha wamekuja, tuliongea nikaambiwa wanafika. Nafikiri nitamuomba dakika 3 akiketi hata yasikie hadithi ya Margaret.
Yeah, sawa. Asante Mzee Peter, unaweza endelea.
Karibu Father.
Yeah.
Nataka nipeane speech kama umeketi kidogo na tuanze misa yetu.
Wimbo. Kwaya, wimbo.
Kuomba kwa dakika 3 tu niongee, nimalize, usikie story ya mgonjwa ndio tuanze misa yetu. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nilisema tunaenda kwa masaa na timing. Ya hata tulikuwa tumeongea na padri wa paroko, tuanze misa saa 6 Kikatolika. Father akianza misa atapeleka mwili mpaka kwa kaburi. Wale watataka kuongea baada watabaki hapo uwanjani waongee. The compound is very small. Tumesikizana hapo? Wale wanataka kusikiliza mawazo ya ulimwengu watagojea hapa, wataketi hapa baadaye.
Haya, tutulie, tutulie kanisa, tutulie tafadhali.
Kitu ya kwanza nitaanza kuwashukuru watu wote, kanisa yangu, kuanzia kanisa yangu Legio, my church, ile kazi mumefanya kutoka Margaret apotee tarehe 12, atuache tarehe 12. Hata sasa sababu anasema my sisters are there, na mwenye kama maafisa, mambo ya kuongea kuna mwevu tu, sababu mmeongea mnajua Margaret. Kitu ya kwanza nataka, najua watu wote wanataka kujua Margaret alikuwa mgonjwa namna gani. Margaret had high blood pressure na alikuwa na sugar, lakini hiyo ugonjwa haikumuua. Sisi ndio nisho Margaret kakomblena for 3 days yabeni khwarurana no khwacha Bungoma, nga khwacha Bungoma isina beni khoja appointment bacha bamupe picha lende khwayukha. That was the Monday. On Tuesday khwanywa breakfast vizuri, khwarurano khwacha khusoka akula chinyanya market, khwamao namwila waye emasika womwana wase Kubumba nese nduranja kamasika kemwalo saa 7 Na hakupige simu. Ndio ulima sikana alindingwa. So aliposema hapo nyumbani nilikuja straight mpaka hapo. Akaniambia nguvu zimeisha na hii tumbo nilikuwa nimekuja nijisaidie, lakini sikuweza kujisaidia. Lakini tumbo inauma. Sasa akaniambia mimi mwanaume sijui mambo ya labor pain. Tumbo ilikuwa inauma kama labor pain. Nikasema ni sawa, mwika risasi. Mwika risasi.
Nitawapatia dakika moja. Nitawapatia dakika moja. Nitawapatia dakika.
Ile ilikuwako aliposema hivyo tukaenda hospitalini hapa ya Webuye West. Kufika hapo clinic officer akasema hapana, peleke Bungoma. Tukaenda St. Damiano. Kufika St. Damiano wakapiga another x-ray. Hiyo x-ray ikakuwa wanasema ni gas. Ni gas, wanasema ni gas. Alafu daktari akasema hata hakuna haja kumadmit sababu ako vizuri tu, hii madawa ita relieve the gas. Then from there tukakuja hapo. Tulikaa tutoka kwa habari saa 3 ya usiku, tukafika hapa saa 4. Tukaenda tukalala, yeye hakukula, tulikuwa tumenunua some juice ya alikunywa. Akimaliza kunywa tukalala. Asubuhi akaweka radio on saa around 6. Kidogo nasikia mtu ananiita, "Papa, itahu genius kwa toilet." Nikasema umeshinda. Iko stand, my daughter alikuwa amenunua stand. Kama shika upande wa upande huu. Naona mnajua wake chizevi. Hii mkono yangu haifanye kazi mzuri, hii inaweza. So tukajaribu, akasema hapana, nguvu zimeisha kwa mguu kila mahali. Na normally ndamola sasa. Kamola kamola. Kwa karibu kwa toilet, tupie karibu mlango ya kwenda kwa room. Akasindika ile kitu ilifanyika. Because people don't know Margaret, the truth of Margaret ataka facts. Sasa akaenda choo, akaniambia niletee tissue itengenezwe. Nikamwambia kama huwezi kusimama, kama mali mali ukuta kustanda, muya kustanda, akayo kamwekea mattress chini. Kuanzia hapo akakuwa mzuri tu, akalala hapo chini. Tukakuja nikaita my cousin natoka hapa, tukamweka kwa kitanda. Nilipomweka kwa kitanda akalala. Saa 4 akaniitisha dawa zake. My sister, my fellow sister ndio waliongea naye saa 4. Saa 5 ndio Tom amemwambia hapa, waliongea nao. Akasema nikimaliza mashughuli kutarudi hapa. Hadi sasa ilipofika saa 6:30 akaniambia nitaita msichana anitengenezee special lunch. Saa 7 msichana akanipigia simu akasema nitumie mapicha ya hiyo madawa. Nikachukua nikamtumia. Saa ile namtumia, nikarudi ndani, alikuwa anampigia simu, akushika yake, nikampelekea yangu akaongea naye. Kurudi nje, sasa wameongea na simu yangu na msichana, the last person talked to her at 1 was my daughter. Mimi sasa na angalia message, kurudi kwa nyumba ndio mundu ka chief. She was dead. So nimepata amekufa. Kama ningekuwa na shock, mngekuwa mnazika watu wawili. Lakini niangalia, nikajaribu kushika kuangalia kama ni amepigwa na stroke ama nini, nikaona si hiyo. Mikono ilikuwa ina nyepesi. Majirani, my brother wives walikuwa wamekuja na my cousins wake wake, tukamtoa, nikachukua gari nikaweka hapo, tukasema owe, alikuwa mzito hawezi kumbeba, nikasema tutamweka kiti ya mbele. Akakataza Maamerika akamwambia msipige nduru sababu saa 8 haijafika. Nikamwambia hapana, ni saa 8:10. So tukachukua gari tukampeleka kwa mocha. Msichana wangu, watoto wangu wakasikia, walikuwa tumewaambia ku decide of the date ya leo kuzika, tuliongea na watoto wangu tukakubaliana ile tutafanya. Ya mwisho, my children, my daughters na my son, hii mipango ya mama yao, mtu anaweza kusema tulikuwa tumepanga, lakini they have done their best. Bamenywa Including mheshimiwa wetu Dan, hata harambee yetu ilitufanya, na washukuru wote mlipenda Margaret. Margaret alikuwa mama anajulikana kila mahali. What she never wanted to hear ni uongo. Ama ukimpea kitu ukatae, mtasalimiana naye. That was Margaret. Margaret loved the family, loved his children, loved the grandchildren. Mnaona wasichana wawili wamekaa hapa, Margaret loved it. Wako wake, lakini amewachukua kama watoto wake wote. That is Margaret. Margaret loved the church. Yeye alikuwa mfriends, tulipooana tukafanya harusi ya Katolika, akabatizwa, akakuwa confirmed in the church. She loved the church and that was Margaret. Ya mwisho, Margaret loved cleanliness. Hata atembeaje sasa, sababu ya miguu ilikuwa imemshinda kutembea, anakaaga tu, atakaye kuona kitu kichafu. That was Margaret. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa hivyo narudia tu, nasema kikanisa, padri, mwili kutoka hapa saa hii wamefunika. Tukianza misa hakuna kuona mwili, itapelekwa mpaka kwa kaburi. My sister Mary, sema tu jina, Petro akusemea kwa jina.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Margaret was a friend and more than a friend. She was a mother to me after my mother dying. Hata saa zingine alikuwa ananimina kitu kwa simu, ninaona tu confirm. Mubarikiwe na Margaret atembee salama.
Asante sana, semeni amen. Asante kabisa. Kwa hivyo karibu tunafika tamati mwa kipindi, na tayari nimeiomba Kanisa Katoliki itupatie dakika 5 peke.
Father nilibukale Catholic mukhwasi Wandera nende family balisa babuya. Mheshimiwa Daniel, protocols observed ne bamasika bosi mulembe mulembe swa ese Timothy Wasike village admin chisa chimbi basale khakhujenge programu nekhekhwila ita basale sakini ino nasalwa mayi wase kecha khumulera mayi wasali awo bamulanga bali witila lisale Kakamega kakile fe khwasala eneno andi fwesi khwasalwa eno ta mala khwamenye nekhwarichana sikila Margaret takhasalwe ekasi ebule sinyole khandi fwesi khwaba eno ta simala kama ndio ndio sikila chisa. Village admin sibali please I recognize you. Asante. Wakala national government baliyo mwami chief na mulio nekhwaliyo sibaliyo tawe. Mwami mheshimiwa kawa nosima. Karibu sana.
Asante village admin. Ikanisa yefwe ngosi ya Catholic basi wa padri wefwe familia yetu bishe mkokose mkhwasi alala nende babana. Mheshimiwa mbunge wefwe wesibala sino Mheshimiwa Dan ekholo yabalisa nende chikholo chosi. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Sifa zake Bikira Maria. Ese nenya khubola se family nandi toto khwasi pole Tom pole khocha manyile oli nende heshima khubela mayi kakhwekesya khumanya bale busime nibwabewelesya mayi yusya khupapa wowo omanyile nibyalichanga bilio busa sindu silala syongene syewokhamwa ta lakini bindi byokhomwelesya alye khocha mala opungusya khakhachi. Kama kuna mwalimu katikati yetu, mwalimu asante, asante na waheshimu, asante. Hata principal wetu asante, Mungu akaweze kuwabariki. Hoja aminati hoja nosimu wino hoja wasemie Ambassador Jack Tuma.
Kanisa takatifu, Wasakwa nende family, Mheshimiwa Dan Kamasika Mlembe. Wale bembola nkala. I only want to associate myself with all those who have said good things about Margaret. To me, I call her Sakini because I saw her born, I saw her going to school, I saw her get married, and I've seen these children born. She was a wonderful lady. But God has made it that she goes. My request as she goes, my prayer is that she goes to intercede for us. Niliamuka asubuhi nikaona gazeti wameandika God save Kenya. Margaret, we know you are closer to God, given the life you have lived, that that intercession helps us so that we can keep our country go to the right direction. Murio munoko.
Chief Officer, tafadhali a minute.
Okay, Father, Mheshimiwa Dan, Mheshimiwa Jack, and all the leaders and the family ya Papa Wandera wa Masika. Mulembe mwesi, Mulembe lundi. Ubela chisa listeners Andrew Musungu na mkula nafasi na kupile family ya Papa Wandera na bali sana kala locally kala toto.
Director, tafadhali takes time. Just wait for me. Asante. Basale khubela bise mala Father kakhwelesya heshima mpaka yesi khumwelesya heshima. Ninawapenda, ninawaenzi. Bandu babakuli khuendelea khuambana, masika kabele kamakali. Mala nababolele nandi going forward sendipakho siasa ese mumasika ta basale. Maana ninajua mnanipenda na huwa mnaniombea. Mheshimiwa Dan Sitati Wanyama.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Baba Paroko, nataka kusema asante kwa heshima. The family ya mwenda zake na alimo Wandase Peter Wandera balisa ne babuya nenya khuloma busa nandi toto mulamwa nenya khutubana nende balomalomi balomile ebweni wase mbo mulamwa kaba omulungifu, mulamwa kaba omundu omulayi, mulamwa kaba okaribisha bandu bosi. Nosili mulamu wabone bushuhuda bwa Margaret niba bali bele okhikhanga lunokololosya obe ne babandu olye ne babandu mala obukane mulisubila lye kanisa yowo nende Wele mala wesi inyinga olikona bandu bali khulila nga bechile khulila Margaret. Onyala khubano nomalilisi wakana nolifwa mbawo omundu ulilila ta sikila wanania khusibala khuno waluyilisia. Ata wandaye omwene salila ta sikila aenje nisye keyambakho nisye wamukholela alile mala salila ta. Ata lwanyuma aenje busa pilipili aresya amoni sikila nono bandu balomba neyinaba niye wirire wandaye namwena. Sono simu khekhusaba busa nandi kalukhasya mala obenga Margaret. Limalilisi omusale wasabele ano wabiyiga niko mulikho sawa, lakini bapapa mumanye muli omwana alafwala biraro byono ufulilewo kimiaka kirano narekukha nagenda nekenyana byenje somupa siboko ta ali khuruwa busa nabile khanjawo nobolela omukhasi uli ndere biraro fwala esinje niyenje Wele amulinde nawe.
Haya basi, asante sana kwaya. Tangazo tafadhali.
Wale wanaongea tafadhali, ibada ya misa inaanza, tukae kimya. Wale wanatembea, tutafute mahali tukae.
Sakwa. Ata niba nenya khurura.
Njooni tuingie nyumbani mwake. Tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, jambo ni dhaifu Bwana uyapokee, nakuomba tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, jambo ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba.
Wenye mnatembea, misa inaendelea.
Baba, tunaleta vipaji twakuomba sana pokea. Baba, tunaleta twakuomba sana pokea. Twakushukuru kwa yote unatujalia wanao. Baba, tunaleta twakuomba sana pokea. Baba, tunasema asante, asante kwa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante, asante Baba, tunaleta twakuomba sana pokea.
Wenye mnatembea, misa inaendelea.
Baba, tunaleta twakuomba sana pokea. Kila yetu wanao twakuomba sana pokea. Baba, tunaleta twakuomba sana pokea. Baba, tunasema asante, asante kwa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante, asante kwa kutuweka huru, asante, asante.
Naomba tutulie, wale ambao wanaongelesha wenzao, wale ambao wanaongea na kusumbua waheshimiwa, tulia. Waheshimiwa pia nitakana waende mbinguni. Naomba kwa heshima ya mama, na heshima ya mama kanisa, na heshima ya Mungu, kama uko na miguu usimame. Kama une bikele unyakha uyemi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi wa mbinguni. Twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu wa Mtakatifu wa
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana.
Ambao watasimama sehemu tofauti tofauti. Tafadhali ni kwa Wakristo wa Katoliki tu peke yao ambao wamejitayarisha katika kupokea Kristo.
Rekodi video live.
Ni video tu. Live ni nini kataa network nini kataa.
Mtu kilikataa.
Sawa watu.
Bali ilikuwa ende live. Ikakata. Video bado ziko tu sawa. So ni ndefu ama nakatakata?
Niko na katakata ndio nitaunganisha.
E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake, na kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia dada yetu Mama Margaret afike kwenye karamu ya milele ya Kristu anayeishi na kutawala daima na milele.
Mungu ni mwema. Kama ulipenda Mama Margaret akiwa hai, naomba uletee Mungu shukurani na uombe pia wewe ukuwe mtu wa shukurani. Wimbo wa shukurani. Shukurani, shukurani. Laini mbili, laini mbili za shukurani. Kama uko na imani ulete shukurani, kama hauna ukae. Nashukuru sana, mme maintain peace, love and unity kwa matanga haya. Kwa hivyo siku ya ufufuo, siku ya Ijumaa, tutakuwa na misa hapa 7:45 asubuhi. Ningependa kualika mabadri wenzangu ambao wamekuja kulia na sisi, mkuje mu. Basi huyu ambaye alikuwa mhubiri wa leo ni classmate wangu, tulikuwa nakaa na yeye kwa dawati moja, kango panga sisi namukopa hoho. Sasa yeye anaitwa Father Andon Sifuna. Father Andon Sifuna. In short anaitwa Father Sifuna. Father Sifuna. Yeye anatoka Diocese ya Kitale na ni rafiki yangu. Ambaye amemfuata anaitwa Father Masoni Wechuli, yeye ndiye parish priest Chepkaka Parish. Amesema hataki kuongea leo, atakuja kuongea na watoto wake wa Holy Cross baadaye. Ambaye amekaa kando yake anaitwa Father Manguliech. Father huyu ndio swalanga kumusesa mbona mu Facebook. Naona mune hai mwamubonekho mubonakho kando. Anaitwa Father Ayeko. Father Ayeko. Mwenye amesoma misa ni Padri Benedict Wandera. Wandera alileta huku imani na atakuja misa ya shukurani kama nimeenda atakuja ya shukurani. Asante. Basi naomba watu wa Katena Lejo, mama alikuwa Mlejo, naomba Wakristo tusimame kwa heshima ya mama, wasome Katena, alafu ndio waweke wimbo, walete neti. Nimeona hawa, kama uko na imani kwamba ving'eng'e vili mwikulu, watunge line nende neti yao. Orere neti. Basi Katena, tusimame kwa imani kwa Katena.
Wanalejo, songa songa songa, tusome Katena. Katena ya Lejo antiphon. Nani huyu binti atokaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana? Moyo wangu wamtukuza Bwana, yangu yamshangilia katika Mungu Mwokozi, kwa kuwa amewaangalia unyenyekevu wa mtumishi wake.
na roho
Toka sasa vizazi vyote vitamsifu mwenye heri, kwani amenitendea makubwa aliye Mwenyezi, na jina lake takatifu. Na huruma yake ipo toka kizazi hata kizazi
kwa wale wenye
kumcha.
Ameonyesha enzi kwa mkono wake,
Amewatawanya wenye kiburi mioyoni mwao,
amewaondosha wenye enzi katika kiti, akawakuza wanyenyekevu. Na wenye njaa amewashibisha mema,
matajiri akawarudishia mikono mitupu.
Amempokea Israeli mtumishi wake,
akikumbuka huruma yake,
kama alivyoambiwa Abraham na wazao wake hata milele. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Antiphon.
Ni nani huyu binti atokaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana?
E Maria uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili,
Utuombee sisi wenye kukimbilia kwako.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliye mpatanishi wetu kwa Mungu Baba na uliyekubali kumteua mama yako Bikira Maria kuwa mama yetu na mpatanishi wetu kwako, tunakuomba kila anayekuja kuomba wema wako umjalie na afurahie kupokea kwa kupitia kwake.
Amina.
Wale wanabeba mwili tafadhali. Wale wanabeba mwili waje hapa.
Nina furaha sana moyoni mwangu.
Wale wanabeba kamati, kamati tafadhali, kamati. Wale wanabeba mwili wako wapi? Steering committee, wale wanabeba mwili wako wapi? Wale wanabeba mwili mko wapi tafadhali?
Tunataka wanaume ambao tusaidia kubeba mwili. Sasa hatuhitaji gari. Wanaume sita wenye wako na nguvu wakuja kusaidia kubeba mwili. Saa hizi hatuhitaji gari. Tunataka wale ambao wanatusaidia kubeba mwili kwa sasa. Hata ikifika 10 sio shida.
Leo tunamsindikiza mama yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu mama yetu Margaret katika uzima wa milele.
Wanakwaya na walejeo, tengenezeni laini mbili na mwache nafasi katikati. Laini mbili.
Sasa tumpeleke mama yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Bandu bauka. Bandu bauka. Olaingwe olaisimba nga imile bandu bauka. Hey.
Abandu bawunya. Abandu bawunya.
Olaingwe olaisimba nga imile bandu bauka. Olaingwe ngaisimba nga imile bandu bauka.
One, two. Asante. Asante, tunataka utaratibu tafadhali. Kila mtu tafadhali, familia iketi hapa, familia iketi hapa. Mama usikute kitu, familia keti hapa tafadhali. Baba keti hapa katikati. Asante, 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 it's okay. Yeah. Iketi hapa tafadhali, kwa heshima tunataka utaratibu tafadhali. Wengine tusimame huko, wengine sasa mahali ambapo huko tusimame. Mahali ambapo mko kwaya tusimame hapo. Haya, kidogo.
Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Ewe Mungu turehemu, sisi wanao, tupate kuishi nawe milele yote. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Ewe Mungu turehemu, sisi wanao, tupate kuishi nawe milele yote. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Ni wa makao ya kupendeza, vinono vya mbinguni vinatanguliwa. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya. Tusichoke kutenda wema kila wakati, ujira unakungoja kule juu.
Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umuweke na malaika wako mtakatifu alinde, Na huyu mama yetu Margaret ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Kwa kuomba utusikie. Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarisha na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mwenyezi Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko kwa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yangu vihimidini jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Bwana amejaa huruma na neema. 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 Akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako na kukomboa kweli uhai wako. Pia kaburi akutia taji ya fadhili nazo rehema siku zote. Akutia taji ya fadhili nazo rehema siku zote. Bwana amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma na neema.
Sala ya mwisho.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunakimbilia ulinzi wako, Msasi Mtakatifu wa Mungu. Tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, Maria mkingiwa dhambi ya asili, mtoaji wa neema zote. Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Enyi nguvu za mbinguni, malaika wa jeshi la Maria, Yohani Mbatizaji Mtakatifu, Petro na Paulo watakatifu, tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utuangalie sisi tulioingia katika Legio ya Maria, utujaze na moyo wa imani kwako na kumtumainia yeye, ili tuweze kushinda dunia. Tia ndani ya nyoyo zetu imani kuu pamoja na mapendo, kusudi ya kufanya kazi zetu zote kwa ajili yako tu, na kumpenda jirani yetu kabisa na kumsaidia pia kwa ajili yako. Tunaomba imani iliyo imara kama jabali, isiyoweza kushindwa na matata ya dunia hii au na mashaka mengine yote. Tunaomba imani kuu itakayotupa nguvu ya kumaliza mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wako na kwa wokovu wa roho za wengineo. Tunaomba imani yenye kutuongoza kwa umoja, tukiwasha kila mahali moto wa mapendo yako, kuwasaidia watu walio gizani na wakaao ndani ya kivuli cha mauti, kuwapa nguvu wale wengine wanaotaka kulegea, nao waliotenda dhambi kubwa kwa
Kwake mama huyu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Margaret, kwa maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako kazi aliyoianzisha kwa ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarejea kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Familia na jamaa wa karibu sana kuja kuweka udongo, ishara ya kukubali mapenzi ya Mungu.
Kwaya kidogo.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, ee Bwana, apumzike kwa amani. Margaret, uandikwe ishara ya mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele mpe Margaret, e Bwana, pumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana.
Ndeni na amani, ibada ya maziko imekamilika.
Mungu ni mwema. Tunawashukuru nyinyi wote ambao mmehusika katika safari hii ya Mama Margaret. Mungu awabariki na awalinde.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ya kupita.
Tutulie, tutulie tu. Tutulie, mtakuja tu. Ngoja kidogo.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita.
Asante. Kwaya kidogo tu, kwaya kidogo, kwaya kidogo. Tafadhali watu wote ambao wameketi pale kwa hema mkatoke, kwaya inakuja kuketi hapo na kanisa. Tafadhali naomba kwa heshima wale ambao mketi pa tent. Alafu lejo, mnajua mtasindikiza familia mpaka kwa nyumba pamoja na waimbaji. Tuendelee tafadhali.
Neyo ino bibi. Wasate se yakhakhayila muye.
Sobere bamenya khurisifa hata bulomba.
Eyino.
Sikila
Omanye efunge
yani yalobile nini.
niyo. Nalipile khabili mala sekhefungukha ta. Ndi bafunge.
Eli khubawo niliyo lakini nono khurera nini sere. Khunyala bamo hotspot mala yani khunyala bamo hotspot alafu ifunge.
Yani kesi kali.
Ali.